Ndio,
And this time niko na balozi mwingine mpya kabisa in town wa Vijana Real Estate, Maulidi wa Kitenge.
ndio, ndio, ndio bwana.
Nakuaje my brother?
Safi bwana, mambo yakoje bwana?
Uko poa?
Niko poa bwana, nashukuru bwana, asante sana bwana Danzo.
Shwari kabisa. Hongera pia kwa balozi. Danzo, yeah.
Danzo bwana, mzee wa Gucci. Alafu hii ni Gucci ya ukweli, unajua watu lazima wakuheshimu.
Asi nimepewa zawadi kwa sijui kama yenyewe.
Yani hii wewe umevaa OG Gucci, kwa hiyo lazima wakuheshimu. Mimi mwenyewe nimekuheshimu, respect kaka.
Thank you. Na mimi kama ninavyokuheshimu wewe.
Ndio, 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 asante sana
Hii ni ubalozi wangapi kwa mwaka huu?
bwana. Kwa mwaka huu ni ubalozi wa tatu.
Watatu.
Mwaka huu ubalozi wa tatu nilianza na mwaka huu nimefungua tu mwaka, nimeanza na kampuni moja inaitwa Flamingo.
Yeah.
Flamingo hawa wanauza bidhaa za kwenye magari, zile air freshener, ma spray manini, lakini pia nimekuja nimeungana na kampuni inaitwa Nei Logistics.
Yeah. Ma spray spray na nini, yeah.
Hawa ni wasafirishaji wa mizigo yako yote ndani ya mipaka hii ya Tanzania. Ukitaka mzigo wewe Danzo mpaka kijijini kwenu kule unapelekewa, unawapigia tu simu, wanakuja wanaupokea mzigo, wanakupelekea wewe kijijini, wanakupigia simu, wanakuambia bwana, mzigo umepata, tumepata bwana Danzo, wewe kumbe mtu kijana mwadilifu mjini, kumbe unafanya kazi wewe.
Yeah. Unafikiwa. Tumepata bwana. Muamini. Yeah. Safi sana.
Ndio sawa.
Nini kinafanya unadhani watu, ukiacha kwamba umekuwa kwenye industry kwa miaka mingi, unagusa generation ya watu ambao pia pengine yawezekana kwenye age yetu sisi umetuzidi sana, lakini inavyokuja hata deals za kuja kuongea na vijana type yangu mimi, still tunaona wewe ndio unafaa.
Ndio, ndio. Ni nidhamu ya kazi, kujituma, kusikochoka, lakini pia ni aina ya jinsi tulivyoitengeneza brand.
Yeah.
Kwa sababu hii ni brand ambayo tumeitengeneza kwa muda mrefu. Miaka nimekuwa nazungumza hapa miaka 25 mimi nimekuwa kwenye industry hii. Kwa hiyo toka udogo wangu mpaka na hivi sasa hivi na kwenda nazeekea humu. Ndio kazi ambayo kusema kweli naipenda. Kazi ya utangazaji imenipa heshima kubwa, imenifanya kukutana na watu wengi, imenifanya nisafiri dunia kubwa hii nimeizunguka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kusema kweli hilo ndo limeniipa heshima, na linafanya watu ambao wanataka kufanya kazi serious kabisa waamue kufanya kazi na mimi Danzo.
Yeah. Tupo kwenye dunia ya digital sasa hivi.
Ndio.
Wakati unaanza kufanya kazi pengine digital haikuwa kwa ukubwa hivyo, ingawa uliwahi kufanya kazi digital.
Ndio, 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 ndio.
Digital sasa hivi imekuwa kubwa sana.
Ndio.
Watu wanajiajiri kwenye digital.
Kabisa.
Lakini pia inatajwa kuwa ni sehemu ya 90% ya vitu ambavyo pengine vinaweza vikaathiri umakuzi ama tabia za watoto wetu.
Kabisa.
Wewe unasema digital ina ukubwa kwenye kuboresha na ina ukubwa kwenye kuharibu kiasi gani, especially kwenye industry yetu hii na kwenye jamii yetu 2023?
Digital au nizungumzie huu utandawazi kabisa kwa sababu ndo umetuleta kwenye digital.
Yeah.
Digital ni nzuri sana kwa sababu ni nzuri kama tutaitumia vile inavyotakiwa. Tukiitumia vibaya itatupeleka baharini. Kwa hiyo maana yake tunatakiwa tuitumie vizuri, tufikishe message. Leo mimi nazungumza na wewe Danzo, dunia inaniona hapa.
Yes.
Mimi niko hapa, tuko Ramada Resort, lakini hii dunia itaniona.
Yeah. Yes.
Itaniona watu wa Marekani wapi.
Yeah.
Hiyo ndio digital faida yake. Zamani ingekuwa hii shida kidogo, mpaka hapa uingizwe mkanda, mpaka yatumiwe mkanda kule, heka heka. Lakini leo tunaonana, tunaifanya dunia imekuwa pamoja, dunia kijiji.
Yeah. Yeah.
Digital kibiashara, unaitumia digital kibiashara, una biashara yako leo unaiuza biashara. Leo mimi nimetangaza kuwa balozi, nimetangazwa kuwa balozi wa Vijana Real Estate. Dunia yote watu watanitafuta kutoka Marekani, watu watanitafuta kutoka wapi, kwa sababu watakuwa wameona bwana Kitenge, tunataka viwanja tutapataje?
Yeah. Yeah.
Na mimi nawaambia namna gani watavipata viwanja.
Ya kuvipata. Yeah. Yeah.
Nimekusikia tena unazungumzia mradi wa Bagamoyo, tutapataje bwana na viwanja bei gani? Mimi nawapa bei. Hii ni baada ya digital kuona, lakini ingekuwa analog wakati ule gazeti mpaka lifike leo, gazeti la Daily News lifike Marekani, bwana mtu huyo ndo katoka hapa labda wiki, wiki mbili, wiki tatu.
Yeah. Yeah.
Lakini leo ni moja kwa moja dunia tumeifanya. Kwa hiyo tukiitumia vizuri digital ni sehemu ambayo inatoa ajira kwa vijana wengi, lakini tukiitumia vibaya ni msiba mkubwa.
Yeah. Pengine kwenye huu msiba ambao tuko nao sasa hivi, comment yako ni nini? Kuna matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii ambayo tunakutana nayo.
Kabisa.
Yapo mengine yana affect watu wenye umaarufu wao mkubwa ambao wamehangaika kutengeneza brand yao kwa miaka mingi sana.
Kabisa. Kabisa.
Inafeli ndani ya sekunde 3. What should we do?
Cha muhimu mi nafikiri watu ifike hatua Ni kufichiana aibu zao. Tusichukue aibu zetu tukazipeleka mitandaoni. Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikiumiza sana katika hii mitandao ni kwamba watu wanataka kuyachukua maisha yao binafsi, wanaenda kuyaweka mtandaoni. Sasa husuda za binadamu ni nyingi. Binadamu tu akikuona tu wewe jirani yako tu akikuona unapika tu pilau, harufu tu ile akiisikia tu, sasa na mimi nakula ugali huku, na huyu naye anavyotuumiza. Wewe unaona ile kusema tuna huyu naye anavyotuumiza na harufu zake, husuda tayari.
Ni husda tayari.
Sasa sembuse wewe unaenda kuwatambia katika mtandao, unawaonyesha kwamba wewe ndio wewe, mimi ndio kipusa changu hiki nini nini. Kwa hiyo mapenzi unayapeleka huko sio manini. Kwa hiyo husuda zimekuwa nyingi. Tutumie hii mitandao kibiashara zaidi kuliko kuitumia kibinafsi mno.
Yeah.
Ikibidi kibinafsi ni ile wakati mnatakiana heri za birthday, mnawishiana na nini, jambo kubwa limetokea, umegraduate, ume nini, watu mnawishi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini mambo ya kawaida haya, si umetoka umeelekea kwa nini leo niko jamani, hii sasa
Kuna jinsi haufurahishwi na bragging za mitandaoni ile kwamba I got my new car, I got money, whatever they're saying.
kuna mambo yanafanyika kusema kweli ya ajabu sana. Sisi watu tungekuwa tunayapeleka mambo yetu yale mitandaoni, mtandao ungetikisika sana.
Mitandaoni.
Maana yake kwa hayo mambo sijui tumefanya nini, tumefanya nini, tumefanya nini, ungetikisika. Lakini tunaona kwa nini tuyapeleke? Havina mtu leo yuko Newala huko anafikiria mkate wangu wa asubuhi, wewe unaenda kumuonyesha nimenunua gari kali mpya, nimenunua sijui nini.
Yeah. Yeah.
Yule mtu anasononeka pale. Vitu hivi vya kazi gani? Umenunua gari, basi tembelea.
Basi.
Tembelea. Sio takuona ukitembea. Basi una haja kutuletea. Wakikuona unatembelea basi.
Yeah. Kwenye maisha sisi huwa tunakuwa tunapitia kudondoka, kujikwaa, ambako sometimes hatuwaonyeshi watu wengine ambao tuko nao around.
Ndio.
Nikumbushe kujikwaa mara tatu, mara mbili, mara moja ambako kumewahi kutokea kukubwa sana, ambako pengine haukuwahi kusema kwamba hapa nilidondoka hapa.
Nilijikwaa kwa maana kwamba kuna changamoto nyingi nilikutana nazo wakati nafanya kazi yangu ya kwanza, wakati nafanya kabla sijakuja EFM. Kwa hiyo changamoto nilikutana nazo nyingi, na zile changamoto zilinifanya ni akili yangu ikue sasa, ikue na ikanifanya sasa niwe Kitenge sasa ndio wa sasa unaoniona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu zile changamoto naona labda inawezekana zilikuwa ni utoto, utoto mwingi nini, sitaki kuzisema, lakini baada ya pale sasa ndio zimenifanya sasa mimi niwe stable mpaka leo unavyoniona, na brand imeendelea kukua.
Kuna watu uliwaacha hapa katikati wakati wewe unaendelea kufanya movement.
Ndio.
Na hapa ndipo ambapo watu wanasemaga yawezekana Kitenge kuna watu wanakutana nao kule Bagamoyo nini, Frank anampeleka wazungu wanafanya fanya chu, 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 chu. As in kwamba kuna kuroga, kuna kutafuta nguvu nyingine ya kuondoka nayo na nini.
Nguvu ya giza ile kwa wana Frenki kule.
Yes, yes, yes. Imewahi kutokea in your life?
Hapana, mimi sijawahi kushiriki. Hiyo ni shirki inaitwa. Sisi mimi kwa sababu nimesoma dini sana, hiyo tunaita shirki. Mimi napenda sana, mimi nafanya ibada na nimekuwa kwenye ibada kutoka na miaka 7. Namwamini sana Mwenyezi Mungu, nafanya lolote ligumu basi narudi nakimbilia kwake yeye kumuomba. Bana, hili lifanye kuwa jepesi.
Yeah.
Lakini siamini kama kuna njia ya shortcut ambayo itanifanya nifanikiwe kwa hiyo njia ya kwenda kwa Bwana Frenki kule mitaa yake ile ya Bagamoyo kule kwenda kupiga piga.
Manyanga
Ni kweli Bwana Frenki ni rafiki yangu kule, yupo kule Bagamoyo Kilomo, lakini kusema kweli hajawahi kuniambia bwana njoo huku kuna sehemu ya kupiga piga.
Ndio, ndio.
Lakini mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli kwa yote yeye amekuwa akiniongoza na mpaka tunafika hapa.
Yeah. Yeah. Mimi nashukuru sana kwa muda wako, kwa maongezi haya mafupi.
Bwana, na mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Imekuwa ni siku ndefu leo na nzuri kukutana na wewe Bwana Danzol, lakini asikwambie mtu bwana, wewe umevaa Gucci ya ukweli.
Pengine nzuri. Yeah. Pengine ndio, ndio. Sawa. Nini kinakusumbua kwa state ambayo umefikia sasa hivi? Ni mapenzi ama majukumu?
Kwa sasa nilipofikia, unajua kuna Bad Boy Records kupitia kwa Maze, nakumbuka Puff Daddy na Bad Boy wenyewe walikuja na wimbo ulikuwa unaitwa More Money More Problem. Yaani kadiri majukumu yakiwa mengi, majukumu nayo yanakuwa mengi.
Inaongezeka pesa ikiwa nyingi.
Pesa ndio hivyo, ndio maana pesa si ndio inakufanya sasa majukumu nayo yanapanuka. Kwa hiyo majukumu yanaongezeka kadiri unapopiga hatua hii. Hatua moja, hatua mbili, umepata shilingi 1000, maana kwanza ulikuwa unapata 500, umepata 1000, maana yake inaongezeka.
Yes. Yeah.
Ukasema bwana, nimetoka kwenye 1000 mimi nilikuwa naiweza kuimanage hii, sasa leo napata 5000, nayo inaongezeka. Kwa hiyo ile wimbo kumbe leo nimekuja kuugundua ulikuwa na maana kubwa.
Yes.
Majukumu yana kadiri tunaposonga mbele unayaona, na ndio ukubwa wanasema kuwa uyaone, na mimi nayaona.
Yeah. Nice. Appreciate sana kwa muda wako.
Thank you so much kaka.
Asante sana baba.
Asante sana.
Hii hapa.